Hayo wewe nikuulize.
Umepeleka majina mangapi?
Umepeleka majina mangapi?
Hapa saba kule chini 10.
Kwa sababu na mtendaji wa kata wanawasiliana.
Ya nini?
Kwa ajili idadi kidogo iongezeke.
Eh?
Idadi iongezeke.
Hao ni wa wapi?
Wote ni wakazi wa Mgendela.
Wakazi wa Mgendela?
Ila nasema ukweli kwa sababu hao wote nimeenda ni watu ambao nimeenda nimewafuata na nimeomba na nimewaandikia pia.
Eh?
Wameshindwa kuja kwenye vituo, lakini nimeona niwachukue niwaandike niwapeleka.
Unawaandikia wewe kama nani?
Umefanya kazi hiyo kwa siku ngapi?
Naam.
Umefanya hiyo kazi kwa siku ngapi?
Ndio nilikuwa jana nilianza nilienda kwenye kituo lakini nikajaribu kuongea na muhusika lakini naam.
We ni nani? We ni nani?
Mimi ni kijana wa chama.
Jina lako taja. Jina lako unaitwa nani?
Jina lako?
Anthony Mtagawa.
Anthony?
Mtagawa.
Mratibu,
Unakaa kwenye wapi?
Nakaa Mgendela pale chini.
habari ya saizi?
Wewe ni nani, chama gani?
Mimi ni kijana wa chama tu.
Chama kipi?
Huku wapi?
Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Ndio aliyokutuma.
Habari ya saizi?
Ndio mimi mzee nafanya kazi.
Aliyekutuma ni nani?
Aise, tunaomba
Nani?
Nafanya kazi ya chama.
uje
Kuna namba hapa ya mtendaji wakati
Eh?
Nafanya kazi ya
tunawasiliana naye, nani
hapa njia panda
chama.
aliyekutuma?
Aliyekutuma nani?
ukiingia kwenye hotel.
Sijatumwa na mtu lakini nafanya kazi ya chama mzee.
Naam.
Dogo na kubutu.
Hujatumwa?
Aliyekutuma.
Bado unasema hujatumwa?
Iko hivi mzee, nasema kweli sasa iko hivi. Mimi ni kijana wa chama, ni katibu wa vijana Mgendela wa vijana.
Aise, mtendaji wa kata anatufanyia mambo ya kiuni sana.
Wa vijana aliyekutuma nani?
Ndio.
Mtendaji wa kata anatufanyia mambo ya kiuni sana.
So bwana, kwa wale ambao tunafuatilia social media tutakuwa tumekutana na hii video clip tena, wengi wameipost na si hivi tu video, kuna video zingine nyingi sana ambazo wengine zinaonyesha wanafunzi ambao hawajafikia umri wa miaka 18 wakiwa wamepelekwa kwenye sehemu ya kujiandikisha kwa ajili ya kuandikwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. So bana, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikilalamikia baadhi ya wahusika kuweza kufanya mbinu kwa ajili ya kuweza kupata watu wengi kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. So bana, kuna wengine wakaweza kuposti baadhi ya video zikionyesha wale waandikishaji wakiwa wamevalia mavazi ya CCM na kusema kwamba hii kazi ya uandikishaji sio kazi ya chama cha fulani, ila tu ni zoezi la kudumu ambalo linakuwa linafanyika kila mwaka, lakini limekuwa na kasoro nyingi sana, baadhi ya wale wahusika kuwa ni watu wa Chama cha Mapinduzi. So bana, hayo ni maneno kutoka kwenye baadhi ya posti za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. So bana, huyu ambaye amekamatwa naye pia ni moja kati ya mtu ambaye kama ulivyomsikia akajitambulisha ni muhusika kwa namna moja au nyingine katika Chama cha Mapinduzi, na yeye umesikia wajibu wake aliokuwa akiufanya hapo kwamba yeye anawaandikisha watu ambao hawapo, yani yeye ndo hiyo kazi yake. Kwa hiyo bwana, watu wakawa wamemkamata kwa ajili ya kuweza kumjua kiundani zaidi, na wengi mtakuwa nahisi mnajua ni jinsi gani ambavyo siasa zinakuaga na mambo mengi. So wengine wakawa wanasema kwamba huenda tu ni technique ambazo wanazitumia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ajili ya kuweza kuonesha vitu ambavyo ni kama chama cha CCM kinakosea. Kwa hiyo embu jaribu na wewe mwenyewe kufikiria, je, huenda hizi mbinu ni kweli zinafanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa ajili ya kuweza kutengeneza baadhi ya vitu? Kwa sababu nukuu mojawapo kutoka kwenye posti ya Tundu Lissu kwenye ile video yake alisema kwamba atafanya kila njia kwa ajili ya kuweza kumtoa CCM madarakani. Kwa hiyo huenda ikawa ni technique wanaitumia kuwaonyesha watu kama wamekosea, alafu wakijitambulisha kwa chama cha kwa chama cha CCM kumlazi. Kwa hiyo hebu jaribu tena kuitazama hii video alafu tuambie huu uhalisia wa huyu kijana unaendana na hiki ambacho kinahusishwa.
Jina.
Kwa mfumo tumesajiliwa.
Hayo wewe nikuulize.
Na
Umepeleka majina mangapi?
Umepeleka majina mangapi?
hapa saba kule chini 10.
Kwa sababu na mtendaji wa kata wanawasiliana.
Ya nini?
Kwa ajili idadi kidogo iongezeke.
Eh?
Idadi iongezeke.
Hao ni wa wapi?
Wote ni wakazi wa Mgendela.
Wakazi wa Mgendela?
Ila nasema ukweli kwa sababu hao wote nimeenda ni watu ambao nimeenda nimewafuata na nimeomba na nimewaandikia pia.
Eh?
Wameshindwa kuja kwenye vituo lakini nimeona niwachukue niwaandike niwapeleka.
Unawaandikia wewe kama nani?
Umefanya kazi hiyo kwa siku ngapi?
Naam.
Umefanya hiyo kazi kwa siku ngapi?
Ndio nilikuwa jana nilianza nilienda kwenye kituo lakini nikajaribu kuongea na muhusika lakini naam.
We ni nani? We ni nani?
Mimi ni kijana wa chama.
Jina lako taja. Jina lako unaitwa
Jina lako?
Nani jina lako?
nani?
Anthony Mtagawa.
Anthony?
Mtagawa.
Mratibu,
Unakaa kwenye wapi?
Nakaa Mgendela pale chini.
habari ya saizi?
Wewe ni nani, chama gani?
Mimi ni kijana wa chama tu.
Chama kipi?
Huku wapi?
Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Ndio aliyokutuma.
Habari ya saizi?
Ndio mimi mzee nafanya
Aliyekutuma ni nani?
Nani?
kazi ya chama.
Kuna namba hapa ya
Tunaomba uje
Eh?
mtendaji wakati tunawasiliana naye,
Nafanya kazi ya
hapa njia
nani
chama.
panda
aliyekutuma?
Aliyekutuma nani?
ukiingia kwenye hotel na
Sijatumwa na mtu akinafanya kazi ya chama mzee.
Dogo na kubutu.
Hujatumwa?
Aliyekutuma.
Bado unasema hujatumwa?
Iko hivi mzee, nasema kweli sasa, iko hivi. Mimi ni kijana wa chama, ni katibu wa vijana Mgendela wa vijana.
aise, mtendaji wa kata anatufanyia mambo ya kiuni sana.
Wa vijana aliyekutuma nani?
Ndio.
Mtendaji wa kata anatufanyia mambo ya kiuni sana.